Hii study critical thinking, right? Kwa nini tunasema kwamba critical thinking ni ujuzi ambao unahitajika kwenye karne hii ya 21? Ni ujuzi ambao unasaidia mtu kuweza kufikiria. Mara nyingi either unakuwepo unaajiriwa ama unajiajiri mwenyewe. Mara nyingi unaweza utakutana na changamoto tofauti kwa aina kwa stage tofauti za kazi, za biashara. Kwa hiyo uwezo wako wa kuweza kuchambua lile tatizo na kuweza kulifikiria na kuangalia tatizo ni nini, chimbuko la hilo tatizo ni nini, na unaweza ukafanya nini kuweza kulitatua ili lisijitokeze tena. Hiyo inamaanisha itakutofautisha wewe. Kama ni mfanyabiashara inamaanisha hautorudia tena hilo changamoto. Kama uko kazini inamaanisha pia still hautorudia hiyo changamoto na utaweza kuleta maendeleo kwenye kazi yako. Kwa hiyo uwezo wa wewe kuweza kukaa, kutafakari na kutatua tatizo ni kitu ambacho cha muhimu sana. Vijana wengi sasa hivi ukiangalia biashara nyingi, hata kwa Tanzania tukiangalia, unakuta kwamba biashara ndogo ndogo asilimia ni kubwa zaidi kulikoni makampuni makubwa. Na mara nyingi biashara ndogo ndogo zina tabia ya kuwa na watu wachache. Kwenye kuwa na watu wachache ama wafanyakazi wachache, inamaanisha wale wachache unafanya kazi tofauti. Na pale unapofanya kazi tofauti, inamaanisha utakutana na changamoto tofauti. Kwa hiyo kwenye kukutana na changamoto tofauti, kitu ambacho mwajiri atatafuta ni je, huyu ni mtu ambaye kama akikumbana na changamoto atajaribisha kuitatua kabla ya kunifuata mimi kuanza kuniomba mwongozo wangu. Kwa sababu mara nyingi, kwa sababu mko wachache, unahitaji mtu kuweza kuwepo unafikiria faster na unaweza ukaleta matokeo chanya wakati uko kwenye field. Na hata kama una biashara yako, unaanza biashara, unafanya nini, ni vitu ambavyo pia unahitaji kuelewa kwamba umekutana na changamoto la mteja amepokea bidhaa yako lakini labda imeharibika. Unafanya nini? Unafanyaje ili uweze kurudisha pia imani ya yule mteja kuweza kuendelea kufanya kazi na wewe? Kwa hiyo kwa ujumla critical thinking ni kitu ambacho kinahitajika sana. Tukiongelea problem solving sasa, critical thinking ni ile umetafakari, umechanganua kwamba hili ni tatizo, chimbuko la tatizo ni hii. Sasa problem solving ndio inakuja upande wa pili, kwamba umeshaelewa chimbuko ni hili, tatizo ni hili. Sasa unaanza kuangalia unatatua vipi ile tatizo. Na kwenye problem solving vitu ambavyo vinaangaliwa ni kwamba uwezo wako wa kuweza kujifunza kutokana na matatizo yaliyopita au changamoto ulizokumbana nazo zamani, kuweza kuangalia. So A ni kuweza kujifunza kutokana na changamoto ulizopitia. B ni kuweza kutafuta mifumo tofauti kwa ajili ya kutatua matatizo au changamoto unazokumbana nazo sasa hivi. Uwezo wa namba tatu au C ni kuweza kutatua tatizo wewe mwenyewe kama mwenyewe, na pia saa nyingine unaweza ukajikuta kwamba unatakiwa kutatua tatizo kwenye kikundi. Kwa hiyo uwezo wa kuweza kufanya hicho ni kitu cha maana. Na point ya namba 4 ni kwamba uwezo wa kuangalia na kuweza kuangalia changamoto kutokana na mazingira ambayo yanakuzunguka na unaweza ukafanya nini. So tunasema kwamba unaenda vipi kwenye kutatua, kwenye kukupa actionable skills kwamba how do you go about problem solving. Kuna vitu tunasema sita vya